Mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Taita Taveta umeingia siku ya 29, wahudumu hao wakikosa kuafikiana na serikali ya kaunti kwa mara nyingine tena kuhusu utekelezaji wa mkataba wa makubaliano. Uongozi wa kaunti hiyo umeshindwa kabisa kulipa mishahara yao pamoja na bima ya afya, hatua ambayo imeathiri pakubwa utoaji wa huduma za afya katika kaunti hiyo. Keith Simiyu anatuarifu zaidi kutoka Taita Taveta.
Daktari umeaffect wajane, mayatima, walemavu na watu wakosa wao wana mpango gani?
Wapiganapo fahali wawili nyasi ndiyo huumia. Ni semi ambayo taswira yake kamili imejitokeza wazi ndani ya kaunti ya Taita Taveta, ambapo maafikiano ya kusitisha mgomo wa wahudumu wa afya kaunti hiyo imefeli, athari zake kwa wananchi zikiwa wazi.
Hata saa hii nimepoteza kijana wangu ako hapa Moi. Tumepata shida, tumeenda private, NHIF hazifanyi. Hata hivi, hata hizo ninio kadi za ninio zimekataliwa. Hata hivi tumepoteza huo mtoto kwa sababu ya shida ya moyo.
Valin Mbori sio tu aliathiriwa pekee kwa kumpoteza mwanawe wa umri wa makamo kwenye hospitali hii ya rufaa ya Moi Voi kutokana na ukosefu wa huduma za afya, ila pia wengi wa kina mama wajawazito na watoto pia wameathirika.
Nimekuja huku Moi kuleta mtoto kwa clinic na pia mimi vile vile sisikii vizuri, lakini tumekuta madaktari hawako, hali ya huku ni mbovu.
Wamama wengi wamekufa kwa ajili ya kujifungua. Hata juzi nilikuwa hapo ninio hiyo hospitali ya private, mama alikuja akaambiwa hata hizo kadi haishikiki, akakufia hapo na mtoto akiwa tumboni.
Na ukiangalia kuna matibabu inaendelea, wagonjwa wanaingia na kurudishwa. Tumeona baadhi ya watu wengine wanafariki, wanapelekwa mochari kwa sababu ya kukosa huduma.
Kulingana na wahudumu hao wa afya wakiongozwa na Richard Nyambo ambaye ni katibu mkuu wa NAN kaunti hiyo, wamekuwa wakifanya mazungumzo ambaye hayazai matunda kwa muda sasa, na kuwa iwapo maslahi yao hayatashughulikiwa hawatarejea kazini.
Mahali tuliachania na wao ni yale wanasema watafanya, ambao wamekuwa wakisema wanafanya for the last 2 years. Tumeambia waanze kuimplement. You must see a sign of implementation.
Sasa wakati nikiwa nadai pesa yangu utaniambia kwamba naidai pesa nyingi? Hiyo haiwezekani. Hiyo ni haki yangu na inafaa kuwa imefika pale ambapo nilikuwa natarajia ifike. Manake sasa hii tumekuwa blacklisted kila mahali.
Kulingana na Andrew Mwadime, gavana wa Taita Taveta, kaunti hiyo imekuwa ikipitia hali ngumu, hatua ambayo imepelekea idara nyingi kukosa fedha za utoaji huduma, huku akisisitiza kuwa wako mpangoni kutafutia wafanyikazi hao bima mpya, akiwashurutisha wanaodai kuwa mishahara ya wahudumu hao imefujwa.
Lakini kwa sababu capacity ya kaunti ndio haina hela. Last time tuliweka NHIF, lakini what happened to NHIF? Siweza kubaliza juu chef nini nini, ilikuwa na matatizo mengi. Ndio sasa tukaulizia which is the best, ndio tukakujia hiyo ambayo tayari anytime wanapata kadi. Na ni kitu tulikuwa kwa sababu ya mgomo tulikuwa tunatengeneza, we are in that hali ya kutengeneza, lakini kwa sababu jimbo lenu, me I friend, hii county ni yenu, nendeni sengine kwa accounts department mweleze exactly ile changamoto watu wanapata.
Tunasema huu ni mshahara umeibiwa, na wako na jukumu la kuangalia pesa ambazo zinaibiwa zinaenda wapi.
Iwapo kuna mahali tutaona utepetevu, mwananchi wa Taita Taveta, sisi kama bunge hatutasita kuharakisha hatua au taratibu ule unaotakikana wa kuwaondoa wengine ofisini ili kuwapisha wale ambao wanaweza wakafanya pia hizo kazi.
Kufikia sasa ni changamoto kubwa haswa kwa akina mama wajawazito, watoto na wazee ambao wameathirika zaidi kutokana na mgomo huu, huku wito sasa kutolewa kwa serikali ya kaunti kutafuta suluhu ya haraka na ya kudumu kutatua mzozo huu. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.